Naamini unaweza usione makosa hayo au ukamsahau Pimpin Kamara kwa sababu pia ameshakuwa na vitu vingi amefanya, lakini Manula pia kafanya makosa kama alivyofanya Pimpin Kamara. Kwa hiyo inatokea na lazima tukubali. Mimi bado naendelea kusisitiza na sio kilio. Mimi furaha yangu siku moja nikiona hatuna makipa wageni na tuna makipa wazawa tu, kwa sababu tunataka tukuze makipa wetu na tutapata makipa bora zaidi ambao ikiwezekana wataenda kucheza kwenye ligi za wengine, kwa sababu talent ya magolikipa hapa ipo juu sana, na sasa hivi tuna advantage ya kuwa na makocha wa magoli, kwa sababu TFF wameshafanya kozi nyingi za goalkeeping coaches ambao zinatoka kwa wakufuzi wa FIFA, wakufuzi wa nini wale CAF, wakufuzi pia wa shirikisho la soka la Asia. Wanakuja kufanya kazi hapa. Mfano kuna watu wanaotokea Oman, namjua mtu mmoja anaitwa Harun ambaye amekuwa akimfundisha Kaseja wakati fulani kule nyuma, na hata kipindi Kaseja kama unakumbuka Simba wanaitoa hiyo Zamalek, alipata nafasi ya kukaa na huyo Harun na Kaseja mwisho kwenye michuano hiyo, kama unakumbuka, yeye ndio alitoa penalty mbili, si ndio? Kwa hiyo kuna nafasi hiyo ya kuwafanya makipa yetu pia wakawa bora zaidi. Kwa hiyo tusiamini kwa makosa machache ya Komen basi ndio sasa wazawa wote tuwaadhibu kwa hicho kilichotokea. Hata huyo Komen naye anaweza akawa bora zaidi, kwa sababu kuna siku mbaya kazini pia tunapaswa kuamini kama ambavyo tuliamini sisi wengine wachache kwamba Dube yuko kwenye siku mbaya kazini na kuna siku atarejea atafanya vizuri.
Hapo hapo kwa Dube, ulisema mchawi wa Dube ni Dube mwenyewe. Dube amefunga katika mchezo mgumu wenye pressure dhidi ya Mazembe ugenini, lakini pia amekuja kuwafungia Young Africans nyumbani hat-trick. Kwa nini uliamini mchawi wa Dube ni Dube mwenyewe na si kuamini kwenye kile ambacho baba anatakiwa kuombewa ama nini ama kafungwa vile?
Kwanza mimi sikuamini mambo ya kufungwa na siamini hayo. Sikuamini mambo ya na mnasema nini nyie ile kuzimiwa taa. Niliona mambo yote haya ni kama vile comedy tu, watu walikuwa wanaamua kufurahishana kwenye mpira. Wakati mwingine watu wanaamua kusema mambo kwa ajili ya furaha au kuchekeshana. Lakini kwa nini nilikuwa nasema mchawi wa Dube ni Dube mwenyewe, mganga wa Dube ni Dube mwenyewe? Mimi sihitaji kuwa proved na mtu yoyote kwamba Dube anajua kufunga. Dube ameshafunga mara nyingi sana, hao Yanga wanamjua, hao Simba wanamjua, lakini hata kwenye international games akiwa Azam tumeona. Kwa hiyo Dube si mchezaji leo anatakiwa tuonyeshe kwamba ana uwezo wa kufunga. Tayari tunaujua uwezo wake. Mimi nilikuwa naamini anapitia siku mbaya. Siku mbaya kazini zinahitaji utulivu sana kwako wewe, kwa sababu tayari zinakuletea pressure. Kwa hiyo lazima utulie ili uweze kufanya vizuri. Na kama unakumbuka nilikwambia Dube akifunga bao moja tu tayari itamrejesha tena kwenye ile imani yake kwamba kumbe naweza nikaendelea kufanya kazi yangu, kwa sababu hiyo ni kazi yake anayoiweza. Na sasa ametengeneza rekodi ambayo watu hawajaizungumza toka jana. In 2 games Dube amefunga 4 goals. In 2 games, mechi mbili ndani ya wiki hii moja amefunga bao 4. Toka ligi imeanza hakuna mchezaji mwingine kafanya hivyo. Bao 4 ndani ya mechi mbili. Kwa maana ya kwamba amefunga bao moja la Champions League, lakini amefunga mabao matatu kwenye ligi. Unaona kuna watu walikuwa muda mrefu wameshamzidi yeye, kawapita na wengine kawafikia. Haina maana kwamba kila mechi ndio atafunga, lakini tayari inaonyesha yeye ni mtu wa namna gani, na kweli alikuwa amebanwa na hali mbaya au siku mbaya ya kazini, na kama amerudi hivi manake confidence yake ikiendelea kuwa juu, mimi naamini kufunga moja tena mbili, hat-trick tena inawezekana kabisa, kwa sababu bado yuko kwenye sehemu ambayo inampa nafasi yeye kufanya vizuri, kwa maana ana wachezaji wengi wenye experience wanaweza kumsaidia kufanya vizuri, na kilichokuwa inatakiwa ni courage kwamba haya mambo yameisha. Na mimi naamini sasa kwa Dube imeisha, na mimi siamini kama watu wengine wanavyoanza kuamini sasa imekuwa si mchungaji, si walipeleka jezi na nini. Anawezekana ni mambo ya comedy na hadithi zenu, lakini mimi ninaamini ilikuwa ni Dube anatakiwa kufunga ili aweze kurejea. Amefunga, kazi imeisha.
Jana yake Leon Christian Ateba naye alifunga bao mbili kwenye ardhi ile ile ya KMC pale. Watu wengi wanaona kama Ateba alikuwa na uwezo wa kufunga goli nyingi zaidi, lakini amefunga bao chache katika mchezo ambao ulikuwa na mparume ya kufunga bao nyingi zaidi. Ulikiona hiki?
Shida kubwa ya Simba kila siku nawaambia ni consistency. Simba wanakosa a clinical finish. Dube ni type ya clinical finish, especially akiwa kwenye siku nzuri kama ulivyoona. Na ukiangalia mabao aliyofunga Mwingine ni uzembe mdogo, yeye ameweza kuicounter na kuibadilisha kwa nafasi. Lakini nyingine umemuona ameenda kutengeneza, kaenda kubaki kwenye nafasi yeye peke yake kutokana na jinsi anavyousoma ule mpira unavyokuja. Clinical finish anakuwa na vitu vingi, positioning kwa maana ya akae kwenye position sahihi, lakini shabaha kwa maana ya on target ili aweze kulenga vizuri. Dube vitu vyote hivyo anavyo na amevifanya hivyo vitu jana, wote tumeona. Lakini Simba Ateba kwa timu yake ilivyocheza na ukiangalia namna walivyocheza chini wale Kengoli walikuwa na uhakika yeye ni hiyo hat-trick angeweza kufunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili angeongeza bao moja au jingine la pili la kwake tu yeye mwenyewe. Lakini hata Simba wao ile mechi walikuwa wanaweza kushinda bao 4 au 5. Simba ndio timu inatengeneza nafasi nyingi na inazipoteza nyingi sana. Na hili ndio tatizo la Simba, nafikiri Fadlu anatakiwa alifanyie kazi. Kwa hiyo kweli Ateba alikuwa anaweza kufunga hiyo hat-trick na niliona kama kocha Fadlu alimpa favor aendelee kuwemo ndani ili aweze kufunga, lakini bado kwa type yake ya Ateba, kwa sababu ni mtu anayejituma, hachoki, is not a good in finishing kama ukimlinganisha labda na Dube, lakini taratibu ukimwona yeye ni mpambanaji zaidi ambaye pia anaweza kazitengeneza nafasi ngumu kuwa nyepesi kwake, sio kumalizia tu peke yake. Kwa hiyo inawezekana siku moja naye pia akafunga hat-trick, sababu ni type ya mchezaji ambaye mimi kwangu navutiwa naye, is a fighter, si ndio? Kwa hiyo anapambana mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hujui time gani anaweza akafunga, lakini mechi ile yeye na kikosi chake wameichezea, walikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi au kufunga bao nyingi zaidi ya zile ambazo walizipata.
Watu wanakuchanganya kwa namna moja ama nyingine kukosa first 11.
Imekuwa muda mrefu sana, lakini bado kwa kocha anaweza kukosa first 11 kutokana na type ya wachezaji wake pia. Kama ukimwangalia huwa lazima kwa kocha lazima atakuwa anahangaika. Huwa hana consistency, afunge leo akae mechi 7 hajafunga, 4 hajafunga. Hawezi kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Hiyo pia inamchanganya kocha, ndio maana unamwona anakuwa na haha. Lakini bado mimi nikukumbushe, umeona mechi ambayo amecheza Mzamiru, nilikwambia kuhusu Mzamiru. Anapaswa kumwamini kwa sababu bado viungo wake kwa kuna shida. Nilimwona Kagoma amecheza vizuri kweli, wamemsifia, lakini kwenye mechi Kagoma pia alifanya makosa mengi sana. Alipoteza nafasi, pasi nyingi sana. Alipoteza mpira nafikiri zaidi ya mara 5 ndani kama ya dakika 15, ambao kwa kiungo wa chini sio jambo zuri. Confidence yake nayo inapaswa iwepo, lakini isizidi kiasi. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ya professionalism kwa wachezaji wa Simba ambao mimi nasema kujituma, kuendelea kupambana. Nyinyi mnasema wanatengeneza timu, mimi nasema muda wa kutengeneza timu umeisha, sasa hivi ni muda wanatakiwa wapambane. Kwa hiyo kuna vitu pia wanapaswa vibadilishe, kuanzia kwa wachezaji, wamsaidie kocha naye kupata first 11. Kwa maana kwamba ukimweka mzuri huyu una uhakika naye, ukimweka Saleh Jembe una uhakika naye. Sio kile unayemweka haujui itaisha vipi, si ndio? Lakini nimeiona rotation ya kikosi anaifanya, nafikiri mimi kwa sababu wana mechi mfululizo 3 za ligi, baada ya kutoka hapo watakuwa na mechi ngumu 2 za ugenini za Confederation Cup ambao wanakwenda kukutana na Sfaxien ugenini. Alafu usafiri kwenda Angola kukutana na Bravos ambao wamekaa vizuri. Mimi naamini kabisa atakuwa anafanya hiyo rotation pia kuwapumzisha baadhi ya wachezaji. Kama unaona anawapumzisha kina Shabalala, baadaye anawaingiza kucheza kidogo ili kuendelea kuwa fit kwa ajili ya mechi zinazokuja.
Che Malone Fondoh amekuwa akizalisha makosa mengi sana. Watu wanafananisha ni kama safari ambayo alikuwa nayo Inonga Baka. Wanamaliza wote kwa namna moja hivi. Yaani Inonga alianza vizuri, lakini namna alipomaliza ikawa ni chuki kwa mashabiki wa Simba, na Che Malone na kama anapita njia hiyo.
Makosa ya Baka na makosa ya Che Malone yote ni makosa, lakini kuna tofauti kidogo kwamba Che Malone sijui kwa nini watu hawakumuona. Che Malone alikuwa anafanya haya makosa hata Baka akiwepo. Nilikutolea ile tathmini yangu nilitoa ya mechi 5 za msimu uliopita nikielezea, kama unakumbuka mechi including ile mechi ya Mtibwa, Simba ameongoza 2-2 Manungu, alafu akaja akasawazishiwa 2-2. Ikawa makosa ya Che Malone. Nikahesabu mabao 5 ambayo yalikuwa na makosa, nikaita makosa ya kitoto ya Che Malone, lakini watu wakasema muache, na nisijua wanampenda mchezaji wao, na kipindi kile ilikuwa kama ndio kitinda mimba wao. Lakini makosa ameyafanya muda mrefu sana Che Malone, sio leo tu. Ndio maana mimi ukiona kwenye andiko langu nilimwambia atoke kwenye uvulana aende kwenye wanaume. Simba inahitaji madefender wanaume, a man, men defenders, wale ambao watakuwa na kazi ya kuifanya, kwa sababu Simba ni timu ambayo inakutana na watu, kila mtu anakuwa anaipania kutokana na ukubwa wake. Kama atakuwa anafanya mambo ya kiboi kivulana kivulana, hawezi. Wewe unakumbuka ile Arsenal ya nzuri. Akibadilisha hivyo vitu vikidogo vidogo ambavyo vinachangiwa na overconfidence, basi baada ya pale nafikiri ni moja ya madefender bora kabisa na sisi sote tunajua.
Neno lako la mwisho kwa rais wa CAF, alikuwepo jana Dar es Salaam hapa na alifanya ukaguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama tunavyofahamu CHAN amkami.
Mimi nimefurahi, unajua mimi ni mmoja wa wanakamati wa AFCON na CHAN, lakini mimi si msemaji wa kamati, lakini nifurahi kusikia Motsepe akisema kwamba amefurahishwa na maandalizi Na swala ambalo amelizungumza hata sisi tumekuwa tukizungumza hata tukaa kwenye kamati kuhusiana na viwanja vya mazoezi, na amelizungumzia hilo kwamba viwanja vya mazoezi tu speed up ili tuweze kumalizia, ambao ni jambo zuri sana. Lakini wapongeze TFF pia kwa imani ambao wanaionyesha CAF kwao kumleta president haraka, amekuja hapa na nimesikia aliondoka jana kwenda Nairobi. Ni jambo zuri pia, tunaona kwamba hata TFF wanapokuwa wanaaminika vile inakuwa pia hata imani kwa serikali yetu na kuendelea kusaidia michezo. Ukiangalia sasa hivi serikali ya Mama Samia kiukweli wamejikita kusaidia michezo. Soka imekuwa ikituheshimisha na serikali imekuwa ikiipa nguvu soka kwa sababu inaendelea kujisukuma yenyewe. Kwa hiyo ujio wa Motsepe ni sehemu ya push up kwetu sisi, tuendelee kujisukuma kuhakikisha tusimwangushe kwa maneno yake na kile alichokiona, lakini tusiangushe serikali yetu, na ninaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri kwa wakati, na kama alivyosema Motsepe, matarajio yake ni kuona CHAN nzuri hapa, na mimi naamini itakuwa CHAN nzuri, itakuwa CHAN bomba, ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi ya AFCON bomba.
Shukrani.
Asante sana.